Sema ukweli, mpaka sasa hivi hii taarifa nimeipokea mimi kwa uchungu sana, nikiwa shabiki wa Tabora United. Nimeipokea kwa uchungu sana, kwa sababu ni sawa na kitu unacho unanyemeleshwa, yani mwaka mmoja tu, alafu wanakunyang'anya na kitu bado kiko hai ndani ya kujisikia. Kama wewe utajisikiaje? Kwa kweli wana Tabora tumejisikia vibaya sana. Kama kuna uwezekano wowote wa kuweza kufanya mpango tubaki na timu yetu ya Tabora United, watuachie jamani timu yetu. Kwa sababu timu kama timu sio ya wao wenyewe tu viongozi, timu iko kwa mashabiki na sisi ndio mashabiki. Haya, tukiwa tunawaachia wenyewe tu watakuwa na timu kweli? Sisi mashabiki ndio wenye timu. Kwa hiyo watuachie timu yetu. Kama wanaona sisi hatuna mchango na timu hiyo, waiuze. Lakini sisi tunataka timu yetu Tabora tuendelee kuona mpira. Kweni mpaka imefika hapa Tabora tunaiona walifanyaje fanyaje, na sasa hivi wanataka itoe. Ina maana kitu kimefika kuni uzuri ndio wanakitoa. Kilikuwa kuni ubaya wakatuachia Tabora yetu. Tukawa tunaiona timu. Kimefika kuzuri wanakitoa. Na kwa bila kukuficha, hii Tabora kumaliza nafasi ya 5, ina maana ile tu kitendo cha kumaliza nafasi ya 5, ina maana imeonekana watu wameiona, ina maana kumbe sisi kwa tunakaa vibaya, vizuri wanachukua wenye hela. Kwa hiyo sisi tunaonekana hatuna thamani. Tutakuwa yani sisi tutakuaga tunashangilia vitu bado vidogo, tukivikuza tunanyang'anywa. Kwa hiyo hilo waliangalie sana jamani.
Maoni yako sasa kwa viongozi wa Tabora United?
Maoni yangu kwa viongozi wa Tabora, wakae wajitathmini. Timu tunaitaka timu yetu jamani. Kwani shida ni nini? Si timu yetu kila siku jamani. Watu wachie timu yetu. Tuendelee kuona Mbungi Mwinyi. Watu wachie timu yetu bwana. Tabora imefanya vizuri, imemaliza nafasi ya 5. Leo hii imeenda kuzuri, wanatunyang'anya. Tujisikiaje sasa brother?
Taarifa nimeipokea.
Umepokeaje kwanza, kwa uchungu, kwa furaha?
Nimeipokea kwa uchungu.
Kwa nini kwa uchungu?
Kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tunaiamini na Tabora ilikuwa amsha, ambao mkoa ulifunguka. Kwa sababu hapa bila timu unajua kukatoka ilivyoshuka Milambo, muona ndio tukaja kuipata nani Tabora United. Amsha amsha imekuwa amsha amsha Tabora. Leo hii timu yetu tena tunasikia imeuzwa, sijui unaenda Dar es Salaam, sijui kachukua tajiri gani. Sasa tunashindwa kuelewa. Mimi nawashauri kwamba timu hii ibakishwe, yani hata kama itauzwa basi iwe hapa hapa mkoa wa Tabora, ili tuendelee kuwaona Simba na Yanga wakija hapa.
Kwa sasa naweza kusema kwamba bado hazijawa na ukweli. Bado hazijawa na ukweli. Ni waombe wapenzi mashabiki wa Tabora United waendelee kuifuatilia timu yao na wawe wanasubira. Wiki hii inaanza leo Jumatatu, tutatoa taarifa rasmi ya klabu kuhusiana na usajili na maandalizi ya ligi. Na kama unavyofahamu, msimu uliopita tulifanya vizuri kwa kushika nafasi ya 5. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuona kama tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mikakati kuhusiana na usajili, timu yao iko kambini kwa sasa ikiendelea na mazoezi na kucheza mechi za majaribio kwa mujibu wa ratiba na mipango ya mwalimu itakavyokuwa. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri. Lakini kuhusiana na swala la kuuzwa timu ama kupatiwa mmiliki mpya, bado hatujafikia mahali pa kusema kwamba tuna taarifa rasmi ya klabu.
Mashabiki walitoa maoni yao Azizi, na mlezi amekanusha taarifa kuwa Tabora United bado ipo kwenye mikono ya wanatabora. Kwa hiyo
Iko mikono salama.
Wanatabora bado ni mali yenu kikosi cha Tabora United. Je, kwa ufupi zaidi, kwa namna Tabora ilivyo na sajili sasa hivi zilizofanyika na namna tulivyoambiwa, vipi mambo mengine kwa upande wa Tabora, kipi ambapo watakiwa waboreshe msimu ujao ili wawe bora zaidi?
Ni ukitazama
ya Azizi, Tabora United tumeiona kwenye usajili ambao umefanyika.
Kipi kifanyike ili Tabora irejee kwenye nafasi ya tano, kwa sababu taarifa tumeisikia ya kuwa timu bado ipo kwenye mkono ya wanatabora.
Ya, kitu cha kwanza ni kwamba kwanza wamalize hichi ambacho kipo mbele yao kuhusiana na fununu ambazo zinatajwa kwamba timu imeuzwa. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho uongozi wa Tabora United inatakiwa wakifanyie kazi kwanza, then baada ya kumaliza hicho watazame wapi ambapo timu ina matatizo. Nimebahatika kuitazama Tabora United kwenye mechi ya Tanzanite Pre-Season Tournament, mashindano ambayo yalikuwa yanaendelea kule kwa La Stadium kule Manyara, kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali dhidi ya Namungo, na kwa performance ambayo niliiona kwa baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu, mchezaji kama Adam Omari, yes, lakini pia mchezaji kama Chewe Chanda eneo la kiungo, lakini pia niliona uwepo wa mchezaji eneo la kiungo, namzungumzia Kapalata, yes.
Yeah. Yeah.
Kwa somebody kacheza Kagera Sugar eneo la kiungo.
Na Kapama, Naso Kapama.
Yes, Nasoro Kapama, yes. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi ambacho kinatakiwa kiendelee kwa Tabora United sasa hivi ni kufocus kwamba je, msimu ujao wanafanya nini. Na bahati nzuri leo kwenye pita zangu nilimsikiliza msemaji wa kikosi cha Tabora United ndugu yetu Christina Mwagala akizungumza kwamba kitu pekee ambacho sasa hivi wanafocus nacho ni kwamba wanafocus kutengeneza timu kuanza msimu mpya mwaka 2025-26.
Ndio.
Ikumbuke kwamba Tabora United itaanza marathon yake ya mwaka 2025-26 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho yeye amekisema kwamba wanafocus nacho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pengine nilikuwa na uombo uongozi wa Tabora United sasa hivi kwanza waangalie kwanza hichi ambacho kipo mbele yao, kwamba fununu kwamba pengine timu imeuzwa, pengine timu inasafiri inaelekea Dar, lakini kwa namna ambavyo maelezo nilivyosikia ya kamanda Richard Abwao kwa kile ambacho anakizungumza, kuna kauli moja ameisema kwa upande wangu ni kama sijaelewa kwamba timu haijafikia muafaka wa kutoa taarifa hiyo kwamba timu imeuzwa.
Ndio.
Mimi kitu pekee ambacho nilikuwa nafikiria kupitia statement hiyo, nilikuwa nategemea walau angesema kwamba timu haijafikia muafaka wa kuuzwa. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni kauli ambayo pengine ingeleta uhai kwa mashabiki wa Tabora United. Lakini kusema kwamba timu haijafikia mwafaka wa kutoa hiyo taarifa means kisemacho kipo njiani na kinaweza kikatokea. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi wa mashabiki wa Tabora United kuongea, baadhi ya viongozi ambao wanaipenda timu yao kuhakikisha kwamba timu inabaki ndani ya mkoa wa Tabora. Then tutazama je, msimu mwaka 2025-26 kitu gani ambacho kinahitajika. Usajili ambao nimeutazama kule Manyara pre-season yake ni usajili ambao ni mzuri, lakini bado eneo la goalkeeping, goalkeeper ambao amemsajili magoli ambayo aliruhusu magoli mawili kwa mchezo dhidi ya Namungo. Unaona kabisa kwamba Tabora United wanahitaji wa goalkeeper ambaye wataanza naye msimu zaidi watafikia kwenye malengo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwenye ukweli Tabora United sasa hivi ni timu nzuri muonekano, lakini bado kwa hizi vuguvugu fununu ambazo zinaendelea ni fununu ambazo wasipokaa sawa, saikolojia ya mashabiki itawajaa, wachezaji, kocha mpya na kocha wengine ambao wamesajiliwa, then kuna uwezekano mkubwa sana timu ikaanza ligi ikiwa ipo kwenye fununu mbaya, then unapoteza michezo ya kwanza mitano, na hivyo timu inapoteza direction. Wanakuambia biashara inaanza mapema. Ukishinda michezo ya kwanza, michezo ya katikati unahesabu vizuri, then timu inamaliza katika nafasi ambayo ni sahihi. Tena mashabiki wa Tabora United wanajivunia kuona timu ambayo ni nzuri kumaliza nafasi ya tano msimu uliopita, pointi 38 kwa ligi ya Tanzania. Timu ilifunga takriban nafikiri ilifunga kama goli 17 hivi nafikiri, ikaruhusu takriban goli 40 na point. Kwa hiyo ilimaliza ligi ikiwa inadaiwa goli 29 na point hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vile vinatakiwa vibadilike, timu iwe na washambuliaji ambao wanaweza kufunga, timu iwe na playmaker ambao wanaweza kutengeneza nafasi, timu iwe na mabeki ambao watamaliza walau ndani ya mechi tano wataruhusu goli moja, lakini pia hata eneo la goalkeeping wawe na ustadi mzuri sana. Then team tutazame katika taswira ya kufanya vizuri.
Asante na kwa wanatabora, mmetolewa hofu yenu kuhusiana na kikosi cha Tabora au timu ya Tabora kiujumla, bado ni mali yenu na bado itakuwa ni mali ya Tabora.
Yaani hapa ni kusubiri taarifa. Yes.
Amesha mlezi ndo kazungumza.
Ya, mlezi kakanusha.
Yeah, kwa hiyo bado ni mali ya wanatabora na mali ya Tabora kwa ujumla, mkoa wa Tabora.